Kwa mara nyingine tena karibu katika chaneli yetu ya Kisiwa Online TV ambayo inapatikana hapa kisiwani Mafia. Ni mtangazaji wako si mwingine ni Shamte Kirungi au Shamo B, Shamo Business.
Mafia, taka kwenda kuzulumi Mafia, kisiwa chenye hazina heshima, hofu bahari na milima, taka kwenda kuzulumi.
Karibu sana katika kipindi chetu cha Stori Zetu ambacho kinarushwa kila siku. Nyuma ya kamera yupo The Mad Boy H plus 1 number 1. Isitoshe, kwa siku ya leo tutazungumza kuhusiana na kisiwa chetu cha Mafia. Kwa hiyo yote kwa yote, mtazamaji usisahau kusubscribe, kucomment, kushare pia na kulike. Utakuwa umetisha sana ili kupata mambo mbalimbali kutoka kisiwani kwetu hapa Mafia. Hususan tunaizungumzia kwanza Mafia kama Mafia. Mafia ni kisiwa kilichobarikiwa vyanzo vingi vya utalii ambao pia wazungu kutoka sehemu mbalimbali, wageni mbalimbali kuja kuangalia hali halisi kabisa ya mazingira yetu, utalii wetu na vitu vingine. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine pia zao letu kubwa kabisa kwa upande wa Mafia sio jingine ni uvuvi. Uvuvi tunategemea sana, pia minazi na vitu vingine vidogo vidogo. Mafia kama Mafia, hapo awali kabisa kabla haijawa wilaya ya Mafia, Mafia kama Mafia ilikuwa ni kambi tu ambao walikuja watumwa, Waarabu walikuja na biashara yao ya utumwa ambao wenyewe bila kujua wanapokwenda wanakwenda wapi. Kwa hiyo katika kufika wanatembea, baada ya kufika katika eneo fulani wakaona kitu kama kisiwa hivi. Kwa hiyo kuna Mwarabu mmoja akauliza, Mafia, yani wapi hapa? Kwa hiyo hapo ndiko likapatikana neno la Mafia katika kisiwa hiki. Kwa hiyo mpaka leo inaitwa Mafia, Mafia mpaka sasa hivi wilaya ya Mafia. Lakini Mafia hiyo hiyo ambayo ipo ina vijiji vingi ambavyo vipo pia, ina kata zisizopungua 8 katika wilaya yetu ya Mafia. Kwa hiyo pia kata zote, kuna baadhi ya kata zipo zimekuja kutokana na matukio, kwa sababu kila kitu huwaga kinakuja kwa matukio. Kama Mafia inajulikana Mafia, lakini Mwarabu ndo alianza kuuliza Mafia, kwa hiyo ikawa imejulikana Mafia. Kwa hiyo kuna kata nyingi ambazo zimekuja kwa matukio. Kuna Kilongwe imekuja kwa matukio, Utende imekuja kwa matukio, Kilindoni yenyewe imekuja kwa matukio. Tukija kata ya Tumbuju imekuja kwa matukio. Kwa hiyo yote kwa yote leo tutadaravua kuona jinsi gani mambo yanavyokwenda.
Mafia, taka kwenda kuzulumi Mafia, kisiwa chenye hazina heshima, hofu bahari na milima, taka kwenda kuzulumi Mafia, taka kwenda kuzulumi Mafia, kisiwa chenye hazina heshima, hofu bahari na milima.
Mawazo yanipata, nataka kwenda nyumbani.
Baada ya kupata kibwagizo kidogo, tunaendelea na mada yetu. Kwa hiyo sasa tuzungumzie Kilongwe. Kwa nini Kilongwe? Kwa nini imeitwa Kilongwe? Kilongwe hapo awali kabisa kulikuwa na mzee mmoja alikuwa maarufu sana, ambaye huyu mzee pia alikuwa anauza nyama, yani buchani. Sasa katika kufanya biashara, mwisho wa picha, unajua kila kitu kina mwisho wake. Akaja akapatwa na mauti, akafariki. Kwa hiyo ile biashara ikaja ikakamatwa na watu wengine ambao wakawa wanafanya biashara. Lakini ufanyaji wa biashara huwaga unatofautiana. Kuna jamaa ambaye yeye akawa anafanya biashara akawa tofauti na yule ambaye alikuwa anafanya biashara mara ya kwanza. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanalalamika pia. Katika kulalamika kwao wakawa wanasema afadhali hata yule mzee ambaye alikuwa amefariki, yule alikuwa akipima nyama kilo ngwe inagonga mpaka jiwe, lakini huyu ambaye anatuuzia sasa hivi yani hata igonge, yani anatudhulumu tu, ila tutafanyaje? Ndio hatuna namna. Kwa hiyo sasa ikabidi watu wakawa wamepata mchezo, wakaenda kununua nyama hapo, watasikia bwana nipimie hapo kilo ngwe. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo mwisho wa picha ikaja ikajulikana, ndio ikawa inaitwa Kilongwe, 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 Kilongwe. Kwa hiyo Kilongwe imeitwa ilitokana na mpima nyama. Hiyo ni Kilongwe. Kwa hiyo mpaka sasa hivi inajulikana Kilongwe na ni kijiji cha Kilongwe ambacho kipo.
Kisiwa Online TV huwa tunakuchanganyia taarifa mbalimbali zenye ladha tofauti tofauti, burudani, ucheshi pamoja na utani. Zote hizi ni kukufanya uendelee kufurahia stori zetu pamoja na mazingira kutoka Mafia. Pengine.
Nataka kwenda kuzuru mimi Mafia, kisiwa chenye hazina heshima, hofu bahari na milima. Nataka kwenda kuzuru mimi Mafia, nataka kwenda
Wengine wanasema ni uvumi tu, lakini wengine wanasema ni stori tu za kitaa, lakini hizi ni stori zetu sisi Kisiwa Online TV.
Kwenye fani Mafia imebadilika.